Yaani mkoani mtu akipata hata 2,000 anaona ni muujiza. Watu wa Mungu, kama hujanielewa, Mungu akupe neema akufanye uwe mtumishi ukahubiri huko. Babangu wa kiroho alipelekwa kwenda kuhubiri mkoani, akapelekwa Morogoro. Akipata hata mtu ametoa sadaka 50 anapiga magoti kusema Mungu asante kwa muujiza huu. Sadaka ilikuwa ni maboga, mchicha. Kwa hiyo ukishasema toa toa toa, ndugu, muda unaimbisha hivyo, wewe umekaa tunaambia watu toa, mtu amenyanyua boga liko hivi, umeweka kikapu pale ni kidogo, kwa mtu anakuja na boga, akiliweka tu boga kwenye kikapu limejaa. Sadaka ni boga hivi. Panaitwa Dutumi, Morogoro. Baba yangu alikuwa anashindia muhindi anaupaka chumvi. Huduma sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Huduma ni wito. Kama hujaitwa utaacha. Sasa baba wakati anahubiri kule Dutumi, ukawa mwalimu mmoja wa shule ya msingi. Yaani hiyo siku akimwona mwalimu amekuja ibadani, baba alikuwa anatoka sema, Mungu, katika siku umenineemesha ni leo. Kwa sababu anajua ndani ya kikapu atakuta 2,000 au 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo 5,000 ni ya mtu huyu mmoja, alafu zile 600 ni za washirika wote. Najaribu kukufundisha kitu kwamba kuna wakati Mungu anatunyima, sio kwa sababu Mungu hatupendi, ila anatunyima ili kuifundisha mioyo yetu jinsi ya kumheshimu. Kumbuka, Mungu ili akufundishe jinsi ya kumheshimu, usifikirie anakuja tu kukwambia ni heshimu. Mungu ili akufundishe jinsi ya kumheshimu au kumwabudu, anakupeleka utumwani. Wale watoto pendwa wa Mungu, taifa la Israeli, nilitegemea kwa sababu Mungu amewachagua, nilitegemea Mungu atasema kwamba haya, nyie niliowachagua ninawafanya muwe special kuliko watu wengine. Akawachukua akawapeleka utumwani waishi miaka 400 bila sababu, hawakukosea kitu, wakaenda kukaa utumwani. Kwa hiyo yoyote ambaye Mungu amependezwa na wewe, kuna kikombe lazima Mungu huwa anaruhusu ukipitie, ili hicho kikombe kikufundishe jinsi ya kumheshimu. Unaweza ukasema unampenda Mungu lakini bado hujaelewa. Utampenda Mungu kupitia shida unazopitia, na siku utakapojua kwamba hii shida kwangu sio kitu, ndipo Mungu ataondoa hiyo shida. Kwamba hata Mungu asiponiondolea hii shida mimi nitaendelea kumtumia. Mungu atasema okay, kumbe amelinganisha shida na mimi, bado ameona mimi nina nafasi kwenye moyo wake, ndipo Mungu atakapoiondoa hiyo shida. Ukiona Mungu bado hakuondolea hicho kitu, manake kuna asilimia nyingi za wewe umepeleka nguvu yako kubwa kwenye kuazia hilo jambo. Mbona niko kanisani sifanyiwi kitu fulani? Mbona niko kanisani sifanyiwi kitu fulani? Hapana. Mungu anachopambana hataki kuipoteza roho yako. Roho yako wewe ni ya thamani sana mbele za Mungu. Mungu hataki umeokoka afu uje upotee. Kwa Mungu anataka akupate, ndio maana anajaribu kufanya hivyo. Kuna mateso ambayo yanaonekana ni mateso kwenye macho yako, lakini sio mateso mbele za Mungu. Ile ni shule, inakukomaza, inakufundisha, inakupa mwelekeo ulio sahihi. Kila aliyewahi kuinuka akafikia level ya juu aliwahi kupitia maisha ya ushuhuda. Ukitaka Mungu akutofautishe na wengine katika huduma au chochote, anakupitisha katika shuhuda.